Habari yako ndugu mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Dr. Mary, ni dokta msaidizi, niko chini ya Dr. Damaki. NSONG'WA Traditional Clinic tunatibu magonjwa mbalimbali kwa kutumia mimea ya asili. Sasa leo tutajifunza ugonjwa wa bawasili. Wengi wanasumbua tatizo la bawasili lakini wamekosa tiba, lakini mwingine ana dalili za bawasili bila kujua kama ana tatizo la bawasili. Kwanza kabisa, bawasili inasababishwa na ile mishipa ya ndani kupasuka, mishipa ya haja kubwa, ndipo napelekea mtu kutokwa na kinyama cha kuingia na kutoka pindi anapojisaidia, au wakati mwingine anapatwa na uvimbe sehemu ya nje ya mzunguko wa haja kubwa. Hiyo ni bawasili. Bawasili ziko za aina mbili. Ile ya ndani ndio kinyama kinakuwa kinaingia na kutoka, ya nje unapatwa na uvimbe sehemu ya nje ya mzunguko wa haja kubwa. Lakini kuna dalili za ugonjwa wa bawasili. Mtu mwenye bawasili akiwa anajisaidia huwa anapata maumivu makali pindi anapojisaidia. Anakuwa anatoka na damu fresh au damu mbichi pindi anapojisaidia. Wakati mwingine anakuwa anapata muwasho sehemu ya haja kubwa. Lakini wakati mwingine pia akiwa anajisaidia kile choo cha mbuzi, anajisaidia choo kizuri. Huyo mtu mwenye dalili za ugonjwa wa bawasili. Lakini ugonjwa unapokaa nao kwa muda mrefu unaweza kapelekea ukapata kansa. Kutokana na nini? Uvimbe uliopata nje, sehemu ya nje ya mzunguko wa haja kubwa, unapokaa kwa muda mrefu unaharibika na kuanza kutoa damu. Sasa kama NSONG'WA Traditional Clinic, kwa kulitambua hilo, tunao tiba kwa ajili yako. Tunao dawa yetu ambayo inaitwa Ngumbo. Dawa hii inatibu bawasili aina yote. Haijalishi ni bawasili ya ndani, haijalishi ni bawasili ya nje. Tumia dawa hii ndani ya siku 7 na hiyo hali hautoiona tena. Lakini pia kuna watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la UTI. Tatizo la UTI limekumba wanawake wengi na sio wanawake tu kwa saizi, hadi wanaume. Tatizo la UTI ni ile hali ya bakteria kushambulia mfumo mzima wa mkojo. Hasa kwa mwanamke unaweza kukuta hata wakati mwingine unakuwa unasikia maumivu kwenye nyonga. Unaposikia maumivu kwenye nyonga unaweza kusema ni PID au ni UTI. Lakini kwenye UTI unakuwa unasikia maumivu chini ya kitovu. Unapokaa tatizo kwa muda mrefu inapelekea hadi kupata PID, ndipo unaanza sasa kusikia maumivu kwenye nyonga. Sasa tunao dawa yetu inaitwa Bubimba. Dawa hii inatibu UTI, haijalishi ni kwa wanaume, haijalishi ni kwa wanawake. Kwa sababu mwanamke unapokaa na tatizo kwa muda mrefu linazidi kukua, linapelekea hadi unapata fungus. Tumia dawa hii na hiyo hali hautoiona tena. Lakini pia kuna watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la kisukari. Ugonjwa wa kisukari umekumba watu wengi sana. Wengi hawajui ugonjwa unasababishwa na nini, dalili zake zikoje. Kwanza kabisa, sukari inasababishwa na ile kongosho kushindwa kuzalisha zile homoni za insulin. Na homoni ya insulin inasaidia katika kucontrol sukari katika mwili wa binadamu. Sasa ile insulin kama haijazalishwa, it means mtu sukari yake itakuwa ya kupanda au ya kushuka. Na kama insulin zikizalishwa nyingi, inawezekana mtu sukari yake ikawa iko chini, au insulin zikazalishwa chache, basi mtu sukari yake inakuwa ni ya kupanda. Sasa unajuaje kama una tatizo la kisukari? Unakuta mtu miguu yake inakuwa inavimba mara kwa mara, anakuwa anasikia ganzi, miguu inakuwa inachoma, wakati mwingine anakuwa na vidonda visivyopona. Pia mtu mwenye kisukari akiwa anajisaidia haja ndogo, yani akitoka kujisaidia muda huo unakuta bakteria au tuseme nzi waishashambulia au tuseme sisimizi wameshashambulia eneo hilo. Huyo ni mtu mwenye sukari. Mtu mwenye sukari pia hata kwa sana sana kwa wanaume, nguvu za kiume anakuwa hana, anakuwa anashindwa kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Sasa ugonjwa unapokaa kwa muda mrefu inaweza kapelekea ukapata tatizo la moyo, yani moyo kutanuka. Kutokana na nini? Mtu mwenye sukari mishipa yake ya damu inakuwa imesinyaa. Kwa vile ambavyo imekuwa imesinyaa, moyo unakuwa unatumia nguvu kubwa wakati wa kupush damu iweze kufika sehemu husika kwa wakati. Kwa hiyo inaweza kapelekea tatizo la moyo, kupata tatizo la moyo, yani moyo ukatanuka. Lakini pia mtu mwenye kisukari anaweza akapata tatizo la stroke au kuparalyze. Vile vile anaweza akapata tatizo la figo au laini kutokana na nini? Mtu mwenye sukari kama nilivyokuambia, mishipa yake ya damu inasinyaa, kwa hata flow ya damu inapungua, damu inakuwa ifiki sehemu husika kwa wakati. Kwa kulitambua hilo, kama NSONG'WA Traditional Clinic tunao dawa yetu ambayo inaitwa Ntunde. Dawa hii inatibu sukari. Haijalishi sukari yako ni ya kupanda, haijalishi sukari yako ni ya kushuka. Tumia dawa hii ni ndani ya siku 14 na sukari yako inakuwa nomo. Lakini pia tunao dawa ya pressure. Dawa ya pressure hii inatibu mishipa ya damu, mishipa ya damu iliyosinyaa. Dawa hii unatumia ndani ya siku 7 pia, na hiyo hali hautoiona tena. Onana na sisi NSONG'WA Traditional Clinic. NSONG'WA Traditional Clinic tumesambaa Tanzania nzima. Kwa watu wa Dar es Salaam tunapatikana Mbezi Mwisho, kwa watu wa Kilimanjaro tunapatikana Moshi Kibosho Road, kwa watu wa Mwanza tunapatikana Buzuruga Shule, kwa watu wa Mbeya tunapatikana Mbeya mjini Nzovwe, kwa watu wa Morogoro tunapatikana Morogoro mjini, kwa watu wa Dodoma tunapatikana Dodoma mjini, pia kwa watu wa Arusha tunapatikana Arusha Ola City. NSONG'WA Traditional Clinic tupo pia kwenye mitandao ya kijamii. Facebook unaweza ukatupata kwa jina la NSONG'WA Traditional Clinic, Instagram unaweza ukatupata kwa jina la NSONG'WA Traditional Clinic. Ukiingia YouTube andika Damaki TV utatupata, lakini pia unaweza ukaingia kwenye website yetu unaandika www.damakitv.com. Afya yako jukumu letu.